Hello, habari. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana katika chaneli hii na video hii uweze kujifunza mambo mbalimbali ya kiroho na ya kitabibu na kuondokana na changamoto nyingi katika maisha yako. Karibu sana mpendwa mtazamaji. Kama wewe ni mgeni kutazama video hii, na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata madarasa yangu na uweze kujifunza mambo yote ya kiroho katika chaneli hii. Kama kawaida tunaenda kujifunza, lakini pia tunamshukuru Mungu kuonana tena na tena katika darasa hili, lakini pia nawakaribisheni nyote, uwe ni Muislamu, Mkristo, uwe ni dini yoyote, uwe ni mpagani, unakaribishwa kwa sababu mambo ya kiroho hayachagui, mambo ya kiroho hayachagui. Sisi wote tunamtukuza Mungu na tunamwamini Mungu. Kwa hivyo katika mambo yote ya kiroho na ya kiasili hatuwezi kubagua mtu yoyote. Kwa hivyo karibu sana uweze kujifunza darasa hili zuri ambalo nakufundisha sasa hivi, namna ya kutumia vitu ambavyo upo navyo katika mazingira yako na unaweza ukavipata katika mazingira yako ili kutatua changamoto zako mbalimbali za kiroho na za kimwili na pamoja na mambo yote. Mpendwa mtazamaji wa video hii, mimi leo nakufundisha namna ya kutuliza akili yako, ufahamu pia na mambo yote ya kiroho. Kama wewe unakuwa ni mtu wa wasiwasi, ni mtu ambao ni wa hasira sana, ni mtu ambao yani wewe ni mtu wa kugombana gombana sana na watu, basi kaa usikilize video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza darasa hili ambalo litakusaidia na utaondokana na changamoto mbalimbali. Kama wewe unasumbuliwa na msongo wa mawazo, una stresi, una hasira, yani umekutana na mambo mengi yanakusumbua ya kiroho, basi unatakiwa utumie ubani maka, sorry, ubani maka. Huu ni ubani maka unauona hapa. Ubani huu unatumika katika kujifusha. Unajifusha ubani huu asubuhi na jioni kila siku. Unaweza ukaweka punje hizi mbili tu zinatosha, kwa sababu huu ubani una nguvu sana kiroho. Kwa hivyo unatakiwa ujifushe ubani huu asubuhi na jioni kila siku kwa muda wa siku 7. Huu unaitwa ubani maka au ubani mweupe kama unavyouona katika video hapa. Huu ni ubani mweupe au ubani maka. Lakini pia huu ubani unatakiwa uchanganye na udimaka. Kama hauna udimaka, basi unaweza ukatumia udidua. Kwa nini? Kwa sababu unapojifusha huu udi utakuondolea vitu vibaya vingi, utakuweka katika mafanikio, utakuweka katika maelewano na watu. Utasikilizana vizuri na watu. Kuna watu wakiamka wao ni kugombana na watu katika mazingira, katika kazi, nyumbani na maeneo mengine. Unakuta mtu anatoka nyumbani vizuri, lakini anakuwa na kisirani, hajui hicho kisirani kinatoka wapi. Anakuwa na mawazo ambayo hayana sababu zozote za msingi, mawazo ambayo yanaweza kukusababishia wewe matatizo makubwa kwa watu. Mawazo haya, hasira hizi au vinyongo, unakuwa na visirani. Ukiamka unaenda kazini na visirani vyako, unaenda kwenye daladala unakutana na watu unagombana nao. Lakini huu utakusaidia sana kuweka utulivu wa akili, kujitakasa, kuvuta nuru, kuvuta mwanga, kukuondolea giza katika maisha yako ukipendelea kuutumia kujifusha huu udi. Lakini pia unatakiwa ujifushe huu udi kwa kutumia nguo nyeupe. Kama wewe una nguo nyeupe, tumia nguo nyeupe. Au kama wewe una nguo ya kijani, pia ni nzuri pia kujifusha ukiwa unatumia nguo ya kijani kwa ajili ya kuweka mafanikio zaidi, maana nguo ya kijani au nyeupe zinavuta nuru na mafanikio na kuinuka kiroho zaidi. Kwa hivyo huu udi utakusaidia sana wewe kutatua changamoto zako za kugombana na watu, kisirani, kupaniki, jazba, yani mtu anakuwa yuko hivyo. Kama wewe unajigundua kabisa mwanzo haukuwa hivyo, lakini sasa hivi unakumbwa na hayo mambo, mahasira, yani wewe ni mtu wa kugombana na watu kila sehemu, kila mara, basi tumia huu udi, utakuvutia vitu vingi vizuri, utakuweka mbali na hasira, utakuweka mbali na watu ambao sio sahihi, utakukutanisha na watu ambao ni sahihi, utakuletea mafanikio, utakuletea kila kitu ambacho utakiomba ni kizuri katika maisha yako. Kwa hivyo huu udi ni udi mzuri sana ambao ukiutumia kwa siku 7 na kuendelea. Pendelea kutumia huu ubani kwa ajili ya mafanikio zaidi. Naitwa Dr. Merry, mimi ni tabibu wa tiba asili na mitishamba. Lakini huu ubani kama haupati sehemu ambayo upo, unapatikana katika ofisini kwetu. Tunakukaribisha sana uweze kujipatia huu ubani, na utaweza kuchanganyiwa na udi na vitu vingine kwa ajili ya kutoa nuksi na mikosi katika mwili wako. Tunapatikana Dar es Salaam, Buza. Karibu sana, utaweza kusaidiwa changamoto zote nyingi, kazi, mahusiano, biashara, tiba zote, tiba za mwili, uzazi, pamoja na mambo yote na changamoto zote za kiroho. Mimi naitwa Dr. Merry, tutaonana katika video nyingine na kushukuru sana kutazama video hii na kusikiliza video hii. Asante sana.